The reason why probably the opposition, or rather tukiwa na very splitted opposition, they wouldn't be able to beat President Ruto.
Oye, mambo vipi? Karibu sana. Leo hii nipo na wenzangu hapa. Huyu ni media personality Ndolo, huyu media personality anaitwa Njeri Christabel mwenyewe. Sasa leo hii nataka niulize swali ambalo limekuwa kwenye vichwa vya watu wengi sana kwenye siasa. Je, Sifuna aungane na United Opposition ama asiungane?
Yeah, swali nzuri hilo ambalo kila mtu anajaribu kulijibu, lakini nafikiri kuna wenye wanaamini kwamba Sifuna basi asimame kivyake, kuna wenye wanaamini kwamba Sifuna hana nguvu kivyake. Maanake wakumbuka pia, wajua siasa za Kenya ni siasa ambazo mpaka uwe na mtu ambaye tunasemanga misuli ya kifedha pale.
Ndio.
Ukimwangalia Ruto akamchukua Gachagua wakati wa kampeni, maanake alikuwa na misuli ya kifedha ama tunaita pale zile political muscles pale na pia financial muscles pale. Kwa hivyo nafikiri iwapo wataungana itakuwa ni kitu kizuri sana na watakuwa na uwezo wa kuweza kubishana zaidi na Rais William Ruto mwaka 2027. Maanake naamini wakienda upande mmoja, Sifuna pande yake, maanake is being supported mostly na vijana. Na cha ukweli sisi vijana tupo tu twachukua kura, lakini kujitokeza ile siku inakuwa ni noma. Kwa hivyo nafikiri ile support nyingine ya Rigathi Gachagua itaweza kumwezesha pia yeye kuweza kujijenga kama mwanasiasa.
Njeri anasema samaki mmoja akioza ni mtungo pia, wanaweza mcorrupt yule ambaye ni Sifuna, na watu wanasema sisi ndio Sifuna. Je, unahisi nikikuwekea hii mic mbio mbio tu waambie watazamaji, unahisi wajiunge na United Opposition kina Sifuna, Linda Mwananchi?
Politically, it will be a very good move. One, kwa sababu the reason why probably the opposition, or rather tukiwa na very splitted opposition, they wouldn't be able to beat President Ruto ni kwa sababu we have like they will have division of votes. So kuna watu wangekuwa wanavotia like they're supporting Gachagua. For example, if the United Opposition will choose Gachagua, Kalonzo Musyoka, JB Muturi, or either of them to be their flag bearer, which means kutakuwa na a lot of division ya votes. So politically, it will be a smart move. That is one. Secondly, we've had Linda Mwananchi, that is Sifuna, saying that they are not being funded. Ni watu wanajitolea and they give away their funds. But no, the question will be, tunajua campaigns za Kenya, it involves a lot of tokens, tuanzie hapo. So it only means a lot of money, a lot of funds will be involved. And now on the brighter side, we all know Rigathi Gachagua is able to fund campaigns. Alisaidia Ruto where he could 2022, and we can remember his accounts were frozen for quite some time, and we could clearly see Rigathi was still living his life. So probably Rigathi still has the financial muscle that the Linda Mwananchi will want. And also for Sifuna, one thing Sifuna has as an advantage ni he's bringing the youthfulness. He's bringing probably the Gen Zs now more into politics, which now will be an advantage to the united opposition.
Au sio? Discussion haiwezi endelea zaidi ya hapo, lakini kwa comment section unaweza niachia pale unahisi vipi. Hawa amesema lao, wewe unasemaje? Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Wawache. Hakuna fitina, hatutaki fitina Kenya.
A place that people can enjoy, a place where enterprise can grow.
Be busy in our work as leaders are also busy executing their mandate.
These are the teachers that mark all these exams once they are administered.
Keep the noise away.
I can submit without fear of contradiction that so far it is working.